Action.
Habari ya wakati huu. Leo nataka tuchambue kitabu chetu cha Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha, na kiupekee kabisa nataka tuangalie amri kuu tano za fedha ambazo ni marufuku kuzivunja kama kweli unataka kufanikiwa. Na amri hizi kwenye kitabu chetu zimeandikwa katika sura ya 4, na ni amri ambazo popote utakapokuwa utatakiwa uweze kuzizingatia kama kweli una ndoto za kuwa tajiri, kama kweli una ndoto za mafanikio, kama kweli una ndoto za kumiliki fedha za kutosha za kusaidia kuweza kutimiza ndoto zako. Hizi amri ni amri za lazima, hata kama unataka au hautaki. Karibu sana tuweze kujifunza. Okay, tumerejea tena. Mimi naitwa Festo Amos, mwandishi wa vitabu. Moja ya kitabu bora ambacho nimekuandikia ni hiki ambacho kinaitwa Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha, ambayo inafundisha namna ya kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo. Lakini pia kipo kitabu kingine kinaitwa Nguvu ya Pesa ambacho kinafundisha namna ya kutumia pesa vizuri ili kufanya mambo makubwa. Karibu, leo tunataka tuangalie amri kuu tano za fedha ambazo ni marufuku kabisa kuzivunja ili uweze kutimiza ndoto zako za mafanikio. Na kwenye kitabu chetu hizi amri ziko kwenye kitabu cha Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha ukurasa wa 64, ndipo hapo ambapo hapa chini anakuambia ni the secret of success is constant to purpose, kwamba siri ya mafanikio ni kuling'ang'ania kusudi au lengo. Lengo la maisha ya kwako ulionayo ni kuweza kutimiza ndoto zako, ni kuweza kumiliki uchumi imara, ni kuweza kutimiza ndoto za mafanikio, ni kuweza kumiliki fedha za kutosha, ni kuwa pengine mfanyabiashara mkubwa, au ni kuwa mwekezaji mkubwa, au ni kuwa mtu ambaye utaweza kuishi maisha ambayo unajitutumua kwa uhakika na kwa ujasiri bila kuwa na wasiwasi wowote ambao utaweza kusababisha au pengine kuweza kushindwa kuweza kutimiza zile emotional demands, hisia zako kuzitosheleza. Na fedha inaaminika kwamba ni jawabu la mambo yote na inakubalika hivyo. Lakini hizi amri zinaweza zikakusaidia kutimiza hayo yote endapo kama utaweza kuzitii, na kama usipozitii pengine unaweza ukawa na wakati mgumu na maisha yako yakawa magumu sana. Hapa natuambia hivi, amri haina mjadala. Amri huwa haina hiari ndani yake. Amri huwa haina mbadala wowote. Amri huwa haijadiliwi. Amri huwa haijalishi unajisikia au haujisikii. Amri inaweza kukuwajibisha hata kama unajisikia au hujisikii, unaelewa au huelewi, unajisikia kufanya au hujisikii kufanya. Hii ni amri. Maanake hizi ni amri kwa watu wote ambao wana ndoto kweli kweli za kufanikiwa. Labda tu nikuachie huo ukurasa, utaweza kusoma kwa muda wako. Najua utakuwa pengine umeshapata kitabu hiki au utaweza kukipata, lakini nikupe amri ya kwanza. Amri ya kwanza inasema ni lazima mtu yeyote mwenye ndoto za kufanikiwa aweze kutafuta pesa. You must do whatever you can in order to get money. Lazima upambane ili kuipata pesa. Hii ni lazima, utake usitake, kwa sababu fedha haitakuja hapo ulipo na kuweza kujileta tu uweze kuitumia. Hapana, fedha itakutegemea wewe kwanza ufanye chochote kitakacho kuwezesha kupata pesa. Na hapa, hii ndiyo amri ya kwanza ambayo ukiikataa utaishi maisha magumu. Ukiikataa utaishi maisha ya mateso. Utateseka mchana, utateseka usiku mpaka usiku wa manane. Hapa bila kujali unataka au hutaki, usipotafuta pesa hautaipata.
Tunaenda.
Hii ni amri ya kwanza kabisa.
Enda kazoea.
Na ziko njia mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia katika kujipatia kipato au fedha. Na hizi njia, wakati unapambana katika kujipatia kipato, hakuna namna yoyote utaweza kuziepuka.
Wapi?
Hizi njia ni lazima uzijue. Kuna njia za kujiajiri, kuna njia za kuajiriwa, kuna njia za kufanya biashara, kuna njia za kuuza bidhaa au huduma, kuna njia mbalimbali unaweza ukazitumia. Wengine wanatumia vipaji, vipawa, kalama, ujuzi pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vinawasaidia kuweza kutengeneza pesa. Unatumia nini au unatumia njia gani katika kujipatia kipato? Amri ya kwanza ni kutafuta pesa.
Ndio maana hata kwenye kitabu hiki kinachoitwa Nguvu ya Pesa kimekwambia hapa chini, tafuta pesa uheshimike. Ni mojawapo ya kauli mbiu ya hichi kitabu, tafuta pesa uheshimike. Ni kweli kabisa, pesa inaita heshima. Ndio maana hapa unafundishwa au unasisitizwa au unaambiwa kwamba amri namba 1, pambana kupata pesa. Amri ya pili, ni lazima kutumia pesa kwa nidhamu ya hali ya juu sana. Hii ni amri ambayo watu wengi wanaivunja. Ndio maana kitabu cha Nguvu ya Pesa kinakufundisha namna ya kutumia pesa vizuri ili kufanya mambo makubwa. Maanake nini? Kwamba pasipo nidhamu ya fedha watu wanapoteza fedha zao pasipo kujua zimeenda wapi. Labda tukuulize wewe hapo, unajua fedha zako huwa zinaenda wapi? Maanake kama haujui fedha zako huwa zinaenda wapi, ni vigumu sana na itakuwa ngumu sana na itakupa changamoto sana kuweza kuzitimiza hizo ndoto zako ulizonazo. Ndoto unazokuwa nazo, kwa sababu ndoto, hisia au matamanio yakiwa hayajafanyiwa kazi yanabakia tu kuwa as a wishes, hayawezi kukupelekea kufikia ndoto zako. Kutaka kupata pesa nyingi, kutaka kufanikiwa, kutaka kufika kokote haitakusaidia. Lakini swali, ni kweli kwamba watu hawatafuti pesa? Hapana, watu wanatafuta pesa. Ni amri ipi wanaoivunja? Wengi wanavunja amri ya kutumia pesa kwa nidhamu. Ndio maana hichi kitabu kinalenga kukufundisha nidhamu ya fedha kwa kukufundisha namna ya kuishi kwa bajeti na kutumia pesa zako kwa mipangilio ambayo imenyooka, haina kona kona, ambayo itakusaidia kutimiza ndoto zako. Lakini amri ya tatu inasema ni lazima kuweka akiba ya fedha zako. Ni lazima kuweka akiba. Ina maelezo mengi sana, imejieleza kwa mapana na marefu sana. Hii amri ya kuweka akiba, utake usitake, hakuna mtu amewahi kufanikiwa pasipo kuweka akiba au kujijengea nidhamu ya uwekaji wa akiba. Kwa hiyo jifunze kuweka akiba fedha zako. Hiyo ni amri namba 3 ya fedha ambayo mtu yeyote atakayeivunja, haki ya kweli umaskini hautamwacha salama. Yaani utamsumbua, utamtesa, utamgaragaza. Aidha atakuwa ni mtumwa wa fedha, atatafuta pesa kila siku. Asipotafuta pesa hawezi kula, kwa sababu usipotunza fedha, fedha zote zitakuwa zinapita kwako zinapotea, zinapita kwako zinapotea. Kila sehemu ambako nimealikwa kwenda kufundisha elimu ya fedha, iwe ni kikundi cha wajasiriamali, iwe ni kampuni, iwe taasisi, iwe ni kanisani, na wasisitiza kabisa, hii amri ni muhimu. Kutunza fedha ni muhimu, kuweka akiba ni muhimu, kujiwekea akiba kwa ajili ya kesho na kesho kutwa ni muhimu. Usipofanya hivyo, utakuwa unaishi maisha yako yote kama mwindaji tu. Mwindaji ndiye mtu ambaye anawinda, akipata anakuja anakula, akimaliza ndo anarudi kuwinda, akipata anarudi anakula, akimaliza anarudi tena. Maisha yake yote yako hivyo hivyo, hawezi kufika mbali. Mkulima ni mtu ambaye anatafuta, akipata anaweka, anaweka kwa ajili ya mbegu ya kesho na kesho kutwa katika msimu ujao wa kupanda tena. Je, wewe unaishi maisha gani? Hizi ni amri kubwa tatu ambazo nimekwambia. Naamini amri nyingine mbili utaweza kuzipata kwenye kitabu chako cha mwongozo wa nidhamu ya fedha. Niambie amri gani ambayo huwa unaivunja? Amri ya kutafuta au amri ya kuishi kwa nidhamu au amri ya kuweka akiba? Amri gani ambayo umekuwa ukiivunja mara nyingi katika hizi na ungetamani tuweze kushauri zaidi kuweza kuanza kuishi ili usiteseke, kwa sababu amri ipo, usipoitii unaumia wewe. Amri haiathiriki chochote. Fedha inahitaji kutembea kwenye kanuni. Ukizijua kanuni, maanake utaweza kuifanya fedha yako itembee kwenye maeneo unakotaka iende. Utazuia isiende sehemu ambazo hautaki wewe. Usipoziishi kanuni hizi, utakayeumiwa ni wewe. Kwa hiyo hizi amri zitakusaidia sana. Na mimi utajipatia kitabu chako hiki kwa kuwasiliana na wasambazaji wa kitabu hiki kupitia namba 0766 18 13 67. Siku zote nasema learn more to earn more. Live a great life. Tukutane wakati mwingine.